Nikukaribishe ndugu mtazamaji kunako habari zetu za usiku wa leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji, naitwa David King, International Journalist. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Nyegezi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bi Theresia Maganga leo amezungumza na wazazi katika shule ya msingi ya Nyabulogoya iliyopo ndani ya kata Nyegezi wilayani Nyamagana mkoani hapa. Pamoja na mambo mengine, Theresia amezungumzia swala nzima la ulawiti dhidi ya watoto walioko mashuleni na wale waliopo majumbani.
Itajikita sana sana kwenye watoto wetu swala la ukatili, ukatili wa kingono. Watoto wetu wanafanyiwa ukatili wa kingono, na huu ukatili kwa muda mwingine unaanzia hata majumbani kwetu. Unakuta familia inaishi na ndugu pale, mzazi ndiyo yupo, lakini kuna ndugu. Wale ndugu sasa hivi tusiwaamini sana, kwa sababu wale ndo wenyewe ndo wa kwanza kutuharibia watoto wetu. Kwa hiyo tuishi nao, lakini tuishi tuwe makini. Mtoto anapokuletea kesi, labda mjomba kafanya, labda mjomba kaniita chumbani kwake na nini, hebu jaribu kumsikiliza yule mtoto, kwa sababu kuna wazazi wengine akisikia tu mjomba, yani mama anakuwa mkali, anaona kama ndugu yake kaonewa na yule mtoto. Lakini jaribu kumsikiliza yule mtoto, kwa sababu watoto wanalawitiwa sana sasa hivi, watoto wanabakwa. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hili swala la ukatili, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tunatengeneza kizazi ambacho sio kizuri. Sasa hivi kuna watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani tarehe 5, wahitimu, wale wahitimu wa darasa la 7 wanaenda kufanya mtihani tarehe 5 na tarehe 6. Basi watakapokuwa huko majumbani, wazazi tuwe nao pia makini. Mtoto asichukulie kwamba yani ndo nimemaliza la 7 mimi nishakuwa mtu mzima. Ataenda mtaani, atafanya vitendo viovu. Watoto sasa hivi wadogo, unakuta mtoto anashajifunza kuvuta bangi. Mwisho wa siku, kwa hichi kipindi ambacho atakuwa nyumbani kuanzia mwezi wa 10 huo mpaka Januari atakapotakiwa kwenda form 1, unakuta mtoto tena yani hawezi tena kwenda shule, ashakuwa teja. Kwa hiyo tuwe nao watoto makini, tusiwaache wakaenda kuzurura mitaani ovyo. Kama inawezekana, kama kuna tuition, kuliko kwenda mtaani akajiunga na vikundi vibaya vya mtaani huko, mwisho wa siku mtoto anapotea, anaharibika.